1 dakika 25 tumeingia kwenye buruda, au sio?
Buruda.
Tuko na nani leo? Gen Z anaweza kutu
Mi naomba asijitambulishe.
Aha.
Atutambulishe. Yeye mwenyewe anaelewa namna ambavyo
Nani?
Eh.
anajitambulisha.
Piga intro mwenyewe, au sio?
Ah.
Okay, 1 2 3.
Yeah.
Let's go.
Mi naitwa Mex Cortez, ni hip hop artist representing Tanzania.
Ah ah.
Natumia lugha mbili.
Ah.
Ah ah.
Unatakiwa ufanye intro kwa mistari, you know what I'm
Hebu
Babu, hebu tupe beat basi Treza.
saying?
mpe Treza nafasi.
Au nikusaidia kupiga?
Ah ah.
Ipo slow kidogo lakini
Treza.
Treza iko slow bana, ongeza tempo.
Iko slow.
What's going on?
mizuka, buruda kama buruda.
Alafu tuanzie na Sara Kikia.
Sar. Na?
Sara Kikia.
Okay.
Anzia hapo.
Kwa tusubiri hiyo beat hiyo.
Bye.
Nipe tempo.
Tempo tempo.
Au ongeza tempo vyovyote. Si nzito natembea nayo sio shida. Nachana napiga miayo, hii ni mistari tu ambao mnafanya kutoka akili. Mimi ndo yule mchizi ambaye natumia pilipili nyingi, japo mnaniona kama mwindi, nikiingia kwenye bato lazima niibuke mshindi. So unajua ya mambo, mi majani nafyeka, nachana sana mpaka Salim anacheka. Anasema huyu jamaa katokea wapi? Ni wa hapa hapa kweli? Hapana, mi ni wa hapa hapa, ila nimekuja na meli tokea Sri Lanka, japo mzaliwa wa hapa na rap wananiita rapa, niko na huyu Rookie, sitafutagi kiki, aliniinspire Niki, tena yule mbishi ambaye amekuja na biti na zibiti haizibiti.
Oyo!
Max Cortez, Max Cortez.
Sara, mbona umenuna?
Eh?
Majani yapi yanayafeka?
Ah.
Sara.
Kasikia hiyo tu.
Yapi?
Au Sara uelewi michano.
Majani yapi yanayafeka?
Ndio maana mimi nikamwambia Max, hebu anza na hebu
Yapi?
Na Sarah Kikia.
Sara Kikia, hebu from Sara Kikia.
Okay, unaweza kunipa kidogo about?
Sarah
Sara Kikia.
Sara Kike ni mtangazaji wa kipindi cha
Kikia. Huyu hapa Sarah
Huyu hapa
michezo,
Kikia.
Ah,
Sara Kikia.
tunatangaza.
okay, sorry,
Eh.
Ni mtu wa
Na rasta
my bad, my
sports,
zake, mtoto
bad,
anatoka Chugastan.
anatoka Chuga.
my bad, my bad, my bad. Nipe beat, nipe beat, nipe beat. Nipe.
Sharp Tracer.
Shit, we're the big league members. Caught up in the kick kick kwenda. We don't just get through bottles, we put the Hennessy in big dispensers. Shit, Copenda. Now much of the spit mo denda. Keep an eye on your baby boo. Next thing you know, she on my D defender. Aha, okay. Sarah Kiki, au sio?
Eh.
Okay, DJ.
Labda ataelewa.
Yeah. Yeah. Back to that Otis. Okay. Namwona Sarah Kikia anatabasamu. Mi ni rapper tu, sio binadamu. Nimetokea hapa Mikocheni, nimekuja kwako kufanya hivi vitu, nimjue hata wazazi wako, nichukue namba, nifanye vitu, nitambe.
We.
Sinajua kwamba mimi sometimes na ugambe. Niko na Rookie hapa na Salim na pale kuna bro, this is the dream team. Tuko Crown Media, niko town ha na hisia zinadondoka bado na mwagia ufundi. Mimi ndio mshindi kwenye gambo, si unajua kwamba niko kama Royal Rumble. Namwona DJ ngoma kapiga replay, na mimi ndo yule mchizi ambaye nakuja na DJ. Yeah. Tunafanya noma na mimi ndo yule mchizi, hizi nyama nitazichoma jamani, acha mambo.
Oh shit. Nyama zimechomwa.
Naitwa Salim Kiki.
Aha.
Nakuja nami keki na wala wewe usinione mimi sio Sara Kiki.
Na kiki ni kiki.
Lakini sio rookie.
Lakini sio ruki namna hiyo.
Sara, zamu yako.
Jamani.
Piga hata chorus, piga hata chorus.
Piga hata chorus.
Sara Kiki.
Yeah.
Bana, karibu sana bana.
Thank you, bro. Thank you.
Yeah. Treza. Karibu sana bana.
Thank you so much.
Well, nashukuru kuwepo na sidhani kama tumekuwa na mtu anapiga hip hop.
Hip hop.
And freestyle.
Tulikuwa na Maarifa, the Big Thinker.
Yeah.
Maarifa, yeah, mara mwisho.
Tumekuwa na Joe pia.
Njoo makini.
Tulikuwa na Joe Makini, mwamba wa kaskazini.
Yes. Mambo ya kaskazini.
Sema labda hatujaona rapa ambaye anapiga ile kinyamwezi sana, uzungu mwingi. Yeah.
Eh bwana, tuambie ilikuwaje ukafika hapa ulipo?
Hatari, hatari. Yeah. Kwenye muziki.
Kwenye muziki.
Yeah, okay.
Lakini hata safari yako ya Sri Lanka.
Of course nimezaliwa hapa. Yeah, nimezaliwa hapa 1995. Ila wazazi wangu ndo wanatoka Sri Lanka.
Walihamia Tanzania.
Yeah, walihamia kwenye biashara zao na nini. So mimi nikazaliwa. I also have two sisters ambao pia ni wazaliwa hapa.
Wote wanachana na wenyewe.
Hapana, mmoja daktari, mwingine finance. Kwa hiyo
Na yeye inabidi atuambie ana fani gani.
kila sekta tupo. Yeah, then nilivyokuwa shuleni high school Mzizima, 2011 ndo nikawa nimeanza kuwasikiliza Tamaduni Music, kama unafahamu kina One The Incredible, Fid Q, Stereo, all those people.
Ah, yes.
Alafu nikawa na mimi nikawa inspired sasa kuanza kurap. Kwa lugha yangu ya kwanza kuchana ni Kiswahili kabla hata Kiingereza.
Wao ndio walikuwa. Wacha bana.
Kiingereza nilijaribu kumix sababu ile shule tunajua international na kuna NECTA. Kwa hiyo sasa nilijaribu kumix crowd kwa sababu every mwisho wa mwezi kuna show. Alafu mimi lazima ni perform na wewe ndio rapper wetu pekee lazima uperform.
Eh bwana.
Sasa wale wa international nawaacha kidogo nikiwapa Kiswahili tu. Kwa hiyo nikasema okay, ngoja nianze kuchanganya lugha. So hapo ndo nikaanza kuchana Kiswahili.
Na watu wachache sana wanachana Kiingereza Tanzania.
Ndio. Yeah, nafikiri kwa sasa hivi na muda unavyoenda wanaanza kujua kwamba umuhimu wa Kiingereza pia ipo international levels, kwa sababu hata wewe mwenyewe unafahamu hizi interview tunazofanya na taasisi kubwa wanahitaji uongee Kiingereza ili wakuelewe, hawawezi kukuelewa kwa Kiswahili peke yake. Kwa hiyo nafikiri ni advantage ambayo tunao.
Tuna watu wanajitahidi siku hizi, sio?
Sana sana.
Mex, uwezo wako wa freestyle ni wa kipekee honestly. Wewe unajiandaa vipi endapo unapata mwaliko, unajua cha kufanya ukachanganya watu, maandalizi yanakuwaje?
Nafikiri freestyle pia inahitaji practice. Mimi nilianza ku freestyle tangia niko shule. Zinatokeaga sometimes zile rap battles zile, bwana mimi mkali, wewe mkali, poa tufanye battle, home time tutafanya battle hapo uwanjani nini. Kwa hiyo nikawa tayari, yani I grew up with ile battle rap blood. Kwa hiyo kucome up na neno wakati nikiangalia kitu ni rahisi tu, kwa sababu hata pia Kiswahili, kila neno kwenye Kiswahili inaisha na a, e, i, o, u. Tofauti na Kiingereza. Kwa hiyo ni rahisi hata kutafuta rhyme faster faster. Kwangu mimi nimeimaster hiyo kitu. Na I was a better freestyler I would say 5 years ago than now. Sasa hivi na hapa na pale, kwa sababu ukishaanza kuwa mwandishi sana unaanza kusahau yale ya freestyle.
Kweli?
Yeah, inakuwaga hivyo. Yaani ukianza kusema kwamba I want to focus kuandika nyimbo sasa hivi, ile hamu ya kufreestyle tena inaondoka. Utakuwa unafanya chache sana.
Kwa hiyo siri ya mtu kama anataka kujifunza freestyle, zile basics ni nini?
Amke usiku kucha, yani kwenye saa 8 8, saa 9 za usiku zile peke yake, washa YouTube, tafuta beat yoyote ya hip hop, anza hata ukikosea wewe endelea tu hivyo hivyo mpaka utajipata.
Anza kutiririka. Unahitaji pia kusoma ili
Yeah, unahitaji vocabulary. Yeah, kwa muhimu sana. Kusoma, kuongea na watu, kujua vitu vipya. Yeah.
Wanasema ku rap Kiingereza ni rahisi zaidi kuliko Kiswahili. Ni kweli, na kuna kipindi walikuwa wanampiga vita sana Khaligraph Jones, hasa hasa wasanii wa Kitanzania wakisema kwamba walikuwa wanasema kwamba anaonekana msanii mkali kwa sababu tu ana rap Kiingereza.
Lakini unaona sasa hivi Khaligraph akiongea neno lolote kuhusu Tanzania, nchi nzima inaanza kusema hey, jamaa, tunafanyaje? Mtafuteni hata Mex basi ama akashindane naye. Ilitokea hiyo, unakumbuka?
Yeah.
Alisema
Ilibidi umjibu.
Karibuni.
nitawapa 24 hours, lakini mimi peke yangu sikufanya chochote. Nikasema sasa nyie endeleeni, nyie si ndio mlisema mnajua, pambana naye.
Malizana naye.
Mimi yule rafiki yangu. Umeona, lakini nafikiri yeye mwenyewe amepigana na hizo vita vya huko huko Kenya. Wanasema kwamba eti anachana Kimarekani sana, au chani ile lafudhi ya Kikenya. Yani amepigana vita nyingi sana kufika alipo. Lakini right now na East Africa yeye ndo number 1 kwenye hip hop. Yani hiyo no question. Na ni rafiki yangu, kwa najivunia hata ku, you know.
Na mtaa unaitika kwa style yako hiyo.
Yeah, of course, mtaa unaitika na tunapoelekea huko sasa hivi.
Yeah.
You'll see watu wengi wanafanya album launches, wanafanya sehemu ambazo ni za starehe nyingi, wanafanya album launch. Sasa karibia sehemu nyingi za starehe, huyu anafahamu.
Mimi nafahamika.
Huyo mtu starehe sana.
Mara moja.
Unaharibu mwanangu.
Namharibia. Kwa Ruki anajua vizuri kwamba tukienda maeneo fulani, Max, vipi tu mwitiko ni Masaki fulani hivi.
Sema tu Masaki, Oyster Bay, yeah. Ili waniogope.
Lakini wasinione kwamba kishua tu, hapana. Hata ukinipa show wapi uko Geita tutapiga tu. Sio issue kabisa.
Kweli.
Tunapiga vizuri.
Serakiki anauliza kama Hamna.
Hakuna.
Kamera zimekuona bwana.
Walete umeshaonekana kwenye kamera. Njoo salimie bana. Njoo nimsalimie. King Kiba mlete na mfalme wetu mwingine.
Mfalme.
Mambo vipi?
Salama baba.
Shwari.
Bwana mwekee mic hapo. President, eh?
Safi safi. Za jioni.
Safi. Wale.
Salamu, nimekasirika bwana.
Kwa nini tena?
Sijaona maziwa hapa. You see?
Yeah.
Huyo hapo.
Na tuna kiu kweli.
Huyo hapo, huyo.
Katoka kwenye gari alikuwa anakunywa.
Tuna kiu.
Haya.
Mimi nimetoka kumuulizia Salim hapo kuhusu wewe leo tena.
Wageni wamekaa hapa.
Leo ni mara ya tatu nakukumbushia.
Wageni mnashindwa kuwakaribisha hata maziwa kweli. Salim unakunywa peke yako.
Maziwa yako wapi, Faraji?
Yako wapi? Kwenye gari yako nimeiona.
Leo kama naona kikao baadaye.
Ameshatoa siri. Wao wakitoka kila moja mbili wape bwana.
Utatueleza.
Watapata, msio na wasiwasi. Maziwa mtapata kutoka Asas.
Sawa sawa.
King Kiba ameingia hapa na mgeni wetu Faraj Alasas, mdau wetu mkubwa sana.
Okay. Ndio.
Na Jafar yuko hapa vile vile, wageni wetu. Karibuni sana bwana.
Asante, sisi hatutaki kuinterrupt hapa. Sisi tumekuja kusalimia.
Lakini mimi Salim nimefurahi sana kumuona kwa sababu tumekuwa na discussion ndefu sana kuhusu Faraji.
Kabisa kabisa.
Nashukuru, natumaini hiyo njia ya kheri.
Tutamalizana naye. Si bado mpo mnaondoka?
Tupo bwana.
Tupo tu.
Haya.
King Kiba. Asante sana bwana president hapa. Max.
Yes.
So rap hailipi?
Kwa nini unasema hivyo?
Anauliza.
Okay. Kama unauliza sawa. Nafikiri inalipa. Kwa sababu short and clear, the most rich artists duniani, wale matajiri wote top 5 wanafanya issue gani kama sio hip hop?
Kwa hapa kwetu sasa.
Utamsikia, okay, tunaongelea duniani, sawa. Oh, unaongelea sasa Tanzania, Tanzania kama Tanzania.
Yeah.
Nafikiri investment. Haijafanyika investment nzuri kwenye upande wa hip hop. Sijaona hip hop labels. Labels tulizonazo ni hizi labels normally, afu wengi wakiingia kwenye label wanaambiwa waimbe style fulani, waimbe rap anafanya waimbe, unajua? Lakini hatuna ile proper hip hop labels. Nafikiri tunahitaji hip hop labels, tunahitaji investment kwenye hip hop shows, hip hop awards. Hivyo vitu bila kuvianzisha hatuwezi tukasema hip hop itaanza kulipa. Wao wenyewe audience ipo.
Audience ipo, wasikilizaji wapo.
Hata ukienda kwenye show yoyote mwishoni atakayeshika mic yule anaanza kuchana, you know, like Chidi Benz au Mr Blue, mpaka leo analiamsha kwa sababu ni rap na watu wanapenda rap.
Hakuna majukwaa mengi sana kwa ajili ya hip hop.
Yeah.
Kuna yale wanaandaga Bagamoyo. Lakini February nimebahatika kuangalia Sauti za Busara nikakuona. How was the moment?
Yeah. It was amazing. Shout out to Wakazi, nilikuwa kwenye set yake. Na sisi ndo pekee yetu tulikuwa tunafanya rap pale. Kwa ni mimi na Fresh Like na Wakazi stage moja.
Wewe na Wakazi.
Kwa hiyo tulipoingia ile amsha amsha yake ilikuwa noma kwa sababu even the crowd walikuwa ni youth. Ni umri sawa na sisi.
Yeah.
Kwa walivyotuona wakasema, "Eh, hadi hao hapo." Yaani wamepata mshtuko fulani, which was amazing. Ile feeling ilikuwa noma.
Na unahisi kwa nini mziki wa rap unakosa show nyingi tofauti na kwa wenzetu? Utakuta Travis Scott yeye mwenyewe anajaza uwanja, sijui kina Kendrick Lamar na wengine, au sisi au labda ninyi pengine mnashindwa kuitosheleza ile crowd ambayo inatokea.
Inabidi itolewe kwanza chance kwa sisi kuperform kwenye hizo show kubwa ili tu experiment kama eh?
Kwa nini hazitolewi chance? Kwa nini hampewi chances?
Hiyo sasa sio swali langu, labda iulizwe kwa watu wanaoandaa shows na wenye system yao, lakini nikiulizwa mimi nitasema sina jibu, I don't know, kwa sababu tupo kama hivyo, nipo Crown Media leo, wanatuona live, umeona. So kama wanaona kuna talent, give us the chance to perform in those big shows ili na nyie muone kwamba ule mwamko utakuwaje, then from there we move on.
Kuna wakati kulikuwaga kuna hizi competition nyingi sana za kuleta rappers wapya.
Yeah.
Freestyle battles, eh?
Freestyle competitions zilikuwa nyingi sana. Tulimpata Nikimbishi, tukampata Godzilla marehemu RIP, na wasanii wengi tuliowapata kipindi kile.
Godzilla, yes.
Kwa nini vile vitu siku hizi vinakuwepo? Upo kwenye eneo hilo la hip hop, story mnapiga, kwa nini hivi vitu havipo siku hizi?
Sifahamu kwa kweli, kwa sababu I think Direction sasa hivi imebadilika. Sasa hivi ni kama vile tunatembea na trend za huu mziki ambao unausikia sasa hivi. Ushanielewa? Lakini kipindi kile ndo yani mimi labda kwa mfano ningepata chance kipindi kile za Nikimbishi au maybe even before that, maybe maisha yangu yangekuwa tofauti kidogo, lakini sasa hivi kidogo ni ngumu kwa sababu kila mtu anakimbilia kinacho trend. Bwana, tufanye mziki kama huu, fanya collab na fulani, tuimbe staili hii. Ni wasauzi washatuharibu kidogo.
Na unajua kinachoshangaza mimi Salim ni kwamba ukienda kwenye festival, show yoyote kubwa ya muziki, msanii anayeondoka na kijiji ni wa hip hop.
Hip hop, yes.
Duniani.
Hapa Tanzania
Hata hapa.
msanii anayeondoka na kile kijiji ni hip hop na singeli.
Na ndio maana wanawekwa mwishoni.
Hao ndo wanaondokaga na mji wao.
Kwa hiyo kwa nini hatuwekezi tena? Maanake umezungumzia kuhusiana na investment. Kama ni mziki ambao unaondoka na kijiji, kwa nini hatuwekezi? Kwa sababu maana yake pesa zipo hapo.
Nafikiri washauri ambao wanawashauri au wawekezaji wanawashauri vibaya.
Unaambia nini kuhusiana na mnabeba sifa ambayo pengine inatisha watu kuja kuwekeza?
Of course wanasemaga kwamba hip hop ni mziki wa kufoka foka, hip hop ngumu, mziki mgumu, yani tushaupicha kama ni kitu fulani. Lakini wenzetu unaona ukimwona Drake ana fall kwenye category ya hip hop, lakini anafanya aina yote ya mziki. Same with Kendrick, umeona alivyoliamsha Dude na Not Like Us. Again, nafikiri yule mtu wa kati yule anatakiwa awe makini kidogo. Yani yule ambaye anachukua information from this side afu kumletea investor, bwana investor, to invest kwenye mambo haya sasa hivi.
Alichosema Temi, kwa sababu hip hop ni hiyo culture, ni utamaduni. Imepotea kidogo hapa.
Yeah, I would say kwa sababu hata hip hop festival sasa hivi ni chache sana zinazotokea, na ile moja hip hop asili, nafikiri hiyo ndio hip hop festival pekee ambayo kidogo ina mwamko.
Ipo.
And yeye wenyewe hata mwitiko wake sio mzuri kwa sababu wenyewe hawaipromote vizuri, pengine labda wanaona hawatapokelewa vizuri, kwa wanaifanya kivyao vyao. Sisi ambao tumepewa invites tunaenda. Yeah.
Na uhisi sometime haya majina ya branding yanakuwa ni changamoto kwa sababu unajua kizazi tulichopo leo hii kinataka vitu fulani hivi ambavyo wakisikia kinamuingia, yani branding kwa maana hip hop asili. Unajua ukisema asili kwa kijana wa leo Gen Z unamchanganya. Si unanielewa?
Mbona mnamwangalia Sarah?
Hauhisi kwamba branding nayo ni tatizo?
Yeah, branding ni tatizo, lakini sasa again narudi pale pale, investment. Kubrand unahitaji kuinvest.
Hatuwezi kufanya muungano na kuweza kuanza kupeleka mbele huu muziki, ku promote watu wa hip hop na watu watangazaji, nyumba za.
Tunaweza. Yeah, tunaweza. Na pa kuanzia labda we can make some time for session ya hip hop pekee, labda kwenye Crown Media hapa, unajua kwenye show yoyote ambayo unaona muda ni muda mzuri, labda lisaa au masaa mawili just for hip hop, zipigwe zile ngoma mpya za watu walizotoa ngoma za hip hop, of course clean version. Umeona? Na Crown TV labda ikija videos zimwagike, unajua watu wapate kuona. Then from there we move to okay, then Crown Media, Crown Festival. Unajua?
Hip Hop Festival.
Hip hop, kwa sababu hapa tunazungumza, tumekuwa na wanamuziki wa muziki wa dansi ambao uko popular kwenye nani ukumbi, lakini haupigwi kwenye radio stations, na tunaona sasa na hip hop. Kwa hii muziki na taarab, kwa hizi
Na Taarab.
Yeah.
nyimbo mpya ambazo zimeingia pengine zimechukua mstari wa mbele, zipo hapa kusalia au nadhani ni wimbi tu ambalo litakuja litapita na hizi muziki kama huu unasema ni taasisi utarejea?
Unaongelea hii wimbi la sasa hivi la amapiano?
Ndio. Ndio.
Nafikiri itapotea. Sidhani kama itakaa sana. Lakini again inategemea. Ni kama vile sisi tunawaangalia wale wenzetu wanafanya nini. Amapiano ikiisha wao wakianzisha kingine, si pia tunaweza tukaanzisha huko.
Labda tu niwape update kama hamko makini, amapiano ina heng heng.
Ushanielewa? Yeah. Aha.
Saizi kuna wimbi linaitwa kompa kompa. Linakuja kwa kasi.
Huko huko inatokea.
Kompa kompa ni maadhi fulani hivi komoro komoro, Latina latina,
Aha. Aha.
Watu wanaifuata hela.
kompa kompa.
Mtu wa night club huyo. Au head of town.
Not night club.
Sisi tunashukuru ukitupa hizo information.
Kumbe za starehe.
Yaani hizo taarifa zako
Lakini
Ndio tunakutuma huko tufanyie kazi hizo.
Ruki ni nzuri. Ndo kazi yako.
Salim, tuko na rapa mwingine hapa.
Haya, mlete, mlete.
Nani?
Tumtambulishe kwa biti kwanza, Treza Tisha.
Leo Ijumaa yetu ya
Kabla ya yote.
Mimi kitu nataka kusema kwamba shati uliovaa ni ya kupendeza sana.
hip hop.
Asante sana.
Ah, umeharibu.
Inaendana na rangi ya Crown Media.
Kabisa.
Rangi ya Crown Media ni bagandi, sio red.
Sio red.
Yeah.
Lakini ipo mo.
Tunasema along those lines.
Yeah.
Najuta. Tunaomba beat Treza.
Ngoja ngoja kwanza.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Umwache aongee.
Mimi niache tu niongee kwa sababu bado muda wangu wa kufanya hayo mambo. So mimi nilikuwa ni rapper na bado ni rapper na ni mwandishi pia. So right now nimeswitch kwenye style tofauti. Na imba.
Hujajitambulisha bado.
Okay, sorry. Kwa jina naitwa Driller, Driller TZ, na ni msanii, sio mwanamuziki, ni msanii na ni rapper na ni mwandishi pia. So ni mtunzi wa nyimbo za aina zote. Hata hip hop naweza nikaandika kwa sababu na sehemu ambayo natokea. So mimi ni mtu wa karibu na Max kitambo sana, na historia yetu kidogo, tulikutana maeneo fulani hivi kwenye festival fulani ilifanyika kipindi hiko tuko mashuleni nakumbuka.
Fiesta ilikuwa.
Yeah, tukakutana huko, nilikuwa nimepanda stejini nakumbuka hivyo. So tulipokutana ndo tukawa tuna bond ya muda mrefu nini kwa haswa hapa na pale. Lakini kiufupi mimi ni msanii na ni mwandishi, lakini leo hii nipo kwa ajili ya kumsindikiza rafiki yangu Max. Ipo siku yangu itafika na mimi nitaweza kuongea ya zaidi na kujua vitu vingi kuhusu mimi.
Kwa hiyo bado unafanya vitu vyote, unaandika na kufanya usanii.
Nimeshaandaa nyimbo kadhaa ambazo zitatoka kwenye EP yangu ambayo mwaka huu itatoka.
Inaitwaje?
Inaitwa A River Called Mto Mbezi.
Oh, nice.
Hip hop kabisa. Alafu kwa nini uliamua kuacha kurap na ukaenda kuimba?
Okay. Mimi na historia kidogo ndefu na wasanii wengi. Kuna watu ambao nimeishi nao kipindi cha sanaa. So wengi wamenibadilisha kutokana na lifestyle naona na vitu ambavyo nafanya. Mimi nimekaa na kina Mabantu, was it even pia Jay Melody somehow, kina Motra au wote.
Umewapi hapa House of Talent?
Mimi House of Talent imeanza kwenda nikiwa mdogo sana, kipindi cha kina Barnaba.
Ala.
Ehe, yani nilikuwa naenda na nikiangalia tukidance.
Wewe una umri gani? Mbona unaonekana mtoto mdogo alafu unataja kina Barnaba?
Hey.
Mimi ni mdogo na umri wa miaka 20 na
Okay. Wewe ulikuwa ukienda mdogo sana, eh?
yeah, nilikuwa nikienda mdogo kutokana na eneo nilikuwa nakaa. Kipindi THT House of Talent ilikuwa iko Kinondoni, mimi nakaa Kinondoni, mkazi wa Kinondoni. Kwa hiyo nilikuwa ni rahisi kutembea kwenda. Kwa hiyo kila jioni lazima niende. Kwa kina Barnaba, kina Amini enzi hizo. Kabla hapo ilikuwa iko Biafra nakumbuka. Kwa nilikuwa ni karibu, kwa lazima niende. Kwa naangalia tu wakidance, wakiimba, wakicheza. Kwa nilikuwa najifunza, nilikuwa napenda sana entertainment. Kwa nilikuwa najifunza vitu vingi, hata wakiandika, wakifanya mazoezi. Kwa nilikuwepo mmoja wapo wa watu. So baadaye sasa kwenda kwenye kuzunguka zunguka, kukutana na kina Stukizi, kwenda studio hapa na pale, connect na watu. So nikajikuta tu moja kwa moja automatically nikiona mbona muziki huu ndo kama na una vitu vingi sana. Unajua hip hop ndo una vitu vingi, maana vitu vingi.
Ndo unaenda. Sema ndo unaenda.
Yaani una vitu vingi. Una vitu vingi. So mchuzi. So akasema okay, let me try to find a good way ambayo nitaweza kufanya huu muziki. Na kama unavyojua muziki, watu wengi, mimi nimestudy muda mrefu kwa naelewa. Ili kupanda na kukaa pale juu lazima uwe tofauti. So je, unakujaje kitofauti? Kwa hiyo unakuta wasanii wengi ambao hata wengine walikuwa THT walishindwa kupanda kwa sababu walikuwa na hiyo same, wanafanya kitu kimoja. Sio tofauti. Kwa kama tayari kulikuwa kuna brand ya soda ipo sokoni na utamu ni ule ule, hauwezi kukaa muda mrefu kwa sababu yule asha kuwepo muda mrefu. Kwa lazima ujitafute. So nikajiamua kujitafuta muda mrefu sana, almost miaka miwili au mitatu. So nimejipata, muda mwafaka kufika nitaachia mizigo yangu.
Okay.
Tutakuja nyumbani.
Kwa hujatoa wimbo kabisa?
Hapo kati niliachia kama kajimbo kusifia nyimbo ya Simba.
Ah.
Ubaya ubwela. Inaitwa Ubaya Ubwela.
Ah.
Inaitwa Ubaya Ubwela.
Okay. Ah, safi sana, hongera sana.
Tutapata tabu.
Tunayo hiyo. Treza unayo?
Ah, haipo hiyo
Haipo hiyo sasa.
Iko wapi?
Salim.
Ipo ipo ipo
Haipo.
Itafutwe
ipo ipo ipo. Bwana Yanga wa hiyo. Wai ipo.
Ah, yo, yo.
Ipo YouTube.
Niko naye humo, niko naye kwenye hiyo nyimbo.
Ipo, nipo na Max humo.
Ipi?
Ah.
Ipo, inaitwa Ubaya Ubwela, ukiandika Driller.
Ubaya ubwela, andika Max.
Huyu sasa imetoka Ubaya Bwela imeendaje mpaka kwenye Yanga?
Ndio iliyopo.
Aya.
Au pengine ushamwandikia msanii nyimbo ambayo
Wapo wengi. Unajua kuna wasanii wengi nimeandikia, wengine washapata, watu wengine wamepata credit kwa sababu mimi muziki tunafanya kwa kuibia zamani.
Na ndo shida kubwa sana ya waandishi.
Kwa sababu ya wazazi. Lakini baadaye walipokuja kujua kwamba na kipaji alafu na uwezo, baada ya kuona wale wasanii wengi wanakuja nyumbani, waliamua kuachilia. Lakini wapo wengine walichukua credit kutokana na nyimbo nilizoandika. Siwezi nikasema nitakuwa nimewakosea. Kwa kuwa pia wengine tulifanya wote.
Wastahi.
Lakini mara nyingi nikiwa studio nachangia nyimbo mtu anaimba.
Sasa wakifanikiwa huwa wanakuachia kidogo kitu.
Nyimbo gani kubwa ambayo
Hapana kwa kweli.
Karibu Tanzania, karibu Tanzania.
Sema kukumbuka nakumbuka.
Muda wetu si rafiki Salim. Mex ameachia wimbo mpya.
Tunampa Treza nao. Umeshampa Treza?
Unaitwa
Naitwa Manimendra, ni that's my surname.
Money Mendra.
Aha.
Yeah, jina la ukoo ni Manimendra. Alafu ni kitu nilichokigundua kwamba kuna money kwenye ile jina. Nikasema okay, ngoja hii idea inabidi niiweke pembeni kwanza nikiwa naandaa album iwepo kwenye album. Kwa hiyo nyimbo ipo kwenye album upcoming. Nyimbo ishatoka kama single lakini itakuja pamoja na album inaitwa Igwe this year.
Igwe, Nigeria.
Yeah, so naongelea tu hilo jina langu na how I'm about to make it in the music. Yeah.
How about Money Mendra makes money?
Makes money, yeah.
Nice man.
Nice one. Huu unamsikiliza nani zaidi?
Tanzania.
Tanzania na nje ya Tanzania?
Nje ni Eminem, Kendrick. Hapa of course One The Incredible, Fid Q. Yeah, those along those lines. Yeah.
Fantastic. Na show yako iko wapi sasa? Mimi sija kuona ukiperform.
Nikiwa na launch album nitakuinvite. Yeah, kwenye album launch.
Safi sana. Hiyo ngoma iko wapi sasa? Treza tunayo? Ya Max. Sawa.
Let's go, let's go.
Ngoja basi tuage.
Yeah, tuage. Asante kwa watu kutusikiliza, lakini kuna kitu cha msingi unatakiwa kufanya. Kuna pesa za weekend, Salim anasicheki hapo jamani.
Tucheki.
Namba ya kampuni kwa wale ambao ni wazee wa wanasema wa mwisho mwisho, wale wa faster. Namba ya kampuni ni 551 551, alafu namba ya kumbukumbu ni 111 au neno mshiko. Kiasi ni shilingi 1000. Changamka, weekend iende vizuri. And asante kwa timu.
Asante sana kwa team. Tumekuwa na wiki nzuri kabisa. Ijumaa,
Kabisa.
Sana.
Jumatatu nayo ni wiki nyingine. Natakieni wote ambao mmetusikiliza weekend njema. Tupate ngoma mpya kabisa ya
Money Mendra.
Wiki ya ushindi, wiki ya ushindi tunaimaliza na
Money Mendra Max. All the best. Weekend pesa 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 pesa. Razor sharp razor.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.